Hao watoto ni mapasa, tumewapata wako na miezi 7, tuko na bana toka Mwaro. Hawa kabisa wajulikaniki, baba, mama, shangazi, mjomba, alikuwa na babu yao hivi na mwezi na wiki 3 ametoka dunia. Kwa hiyo moto naona itakuwa ni hatari.
Allahu akbar, subhanallah. Na ndugu yake kule
Pasa lake liko pale.
maskini.
Hivi hivi.
Hata naona ishi hapa hapa.
Naishi nao hapa. Huyu ndo anaishi kule. Yaani ni yeye, mimi. Ukitapomuona huyu atakwambia ripoti zao. Mimi sana sitaki nitafutwe na mtu, wamtafute huyu sababu huyu ya hapa anayajua. Na Allah mlipe ndugu yangu sababu ni mwingi wa kunipigia kelele na kunipigania. Ana mimi na wake.
Lakini ushaoa. Wanawake sio mke mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Au unaishi nao hapa? Ni vizuri, hiyo inakuwa ni vizuri.
Wako hapo juu. Tunakwenda kaka, tujamaliza.
Hapa ni kwa
Watoto tu wa kiume wote wanalala hapa, watoto wa kike wanalala huko juu.
wa kike sio hapa.
Sio hapa. Wanalala kule. Niliwatenganisha kama ilivyokuwa desturi.
Watu wa kike wa kule. Hii yote ni nafasi ya wanaume.
Wanakuja hapa na wanaume, wanakuja hapa ni kula na madrasa.
Wote.
Wote.
Wa kike na wa kiume.
Maana walimu walikuwa walimu zaidi ya 5, tumebaki walimu wawili sababu ya mshiko hatuna.
Walimu wabaki wawili wa Qur'an. Kizungu hamna.
Kizungu wanasoma huko. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Salamu alaykum.
Naam.
Salam. Asante.
Kama unavyoona wanakula kilo 32 za mchele
Kwa siku
kwa siku. Yaani mpigo umoja
Kilo ngapi?
kilo 32.
32. Mpigo umoja. Habari zinazosemwa zinasema kwamba Ramadhani unapompelekea kilo 100 lazima uzishe 50. Sasa kwa mpigo umoja ni kilo 32. Umeleta kilo 100, nimeuzisha 50, mimi mgonjwa. Kwa ugali ni kale kamfuko ka 25 wanamimina mara moja msefuria. Yaani wanasonga sefuria mbili kama mlivyoziona hapo. Na hapa watatoa, watatia mtundo, warudishe tena mwingine, maana hiyo sufuria yenezi kilo 30. Niombe kwa ajili ya Allah, utako kwenda huko wakumbuke watoto hao. Sufuria imetoboka ni mimi. Nimtafute Aliji, nimtafute huyo kiongozi sana. Hao watu wawili Allah shahidi, wanajua mambo ya hapa. Kilo 32 ndio nasema watoto wamekula time moja kaka.
Hiyo ni kwa siku au ni kwa time moja? Yaani saa 6 hivyo mathalan.
Sasa wewe unaleta habari
Saa 6 jioni. Saa 6 ni ugali.
ni ugali unakula wali, sababu gharama ya wali saa 6 na jioni hatuwezi tukaipata.
Jioni ndo nakula wali. Naam. Na ni vizuri kubadilisha tabia.
Habari zinakuja tofauti, lakini namshukuru Allah kadri ya hali. Na nimeshasema sitomwambia mtu kitu ambaye atataka kusema aseme anayoyataka, Allah shahidi.
Lazima useme. Lazima kusema useme.
Kituo hiki hakina sponsor. Ana watu wote wanajua, hao wote wanajua. Ni huyu kupiga kelele, ndio maana nasikia ameshuka mgara mimi majina anayotaka. Alhamdulillah. Apige kelele, kaka apige kelele.
Wanangange. Wanangange mko kwenye jihadi shehe.
Hapa sasa tunachokiomba
Fanya kazi kubwa shehe. Wallahi hii kazi nzito kuliko hata mawaidha msikitini.
yende huyu bwana apige kelele leo aianze. Kaye za watoto, kaye za watoto. Sababu tuzinunue hivi kabla zijapanda bei. Na huko Tanzania unakokwenda piga kelele, Allah atakulipa. Ili ku Ulaya Allah kuwezeshe.
Tanzania hapana, Tanzania Ulaya, naenda Ulaya.
Kumbuka baba yako alipotoka dunia ulilia masaa 24 na yule ilivyokuchoma kakatangazia hawa watoto, Allah atakulipa na Allah kuwezeshe. Sitokuwa na mengi, umeyaona kwa macho yako, umeyasikia kwa masikio yako. Na niombe kwa ajili ya Allah, mtafute huyu, sitafute mimi. Sababu unaweza kutafuta mwaka mzima ukanikosa. Connections hapa ni ngumu sana.
Tunaona sisi wenyewe connection zetu zimeruka.
Allah karimu awezeshe na awalipe.
Na nyinyi wallahi hakuwezesheni sana.
Amen.
Kwa sababu mnaenda kwenye kazi kubwa sana. Sana sana kabisa. Kazi nzito sana. Ni chungu cha nyama kile. Anakuwa kula nyama mara ngapi?
Nyama kaka, sitosema unakulaga nyama.
Nitataka kusema uongo sababu hizo nyama, wale nyama sitopata pesa. Iko siku bwana akija ndo anamkaba. Tushaki nyama, huyu baba anapiga kelele kwa mama, wanatoa nyama. Yaani wanakula kilo 6. Yaani ni kila mtoto kaivi.
Waislamu wasikilize jamani, watu walete mbuzi zao huku, pia tupia kakondo kako hapa, kuku zako moja wanazitupia hapa, ng'ombe wanaitupa hapa.
Wana pale yuko mama amejitolea kuwanunulia kuku wawili. Kuku hao wamewasabitisha watu mambo mengi. Kuku ilitotoa mayai, ilitaga mayai 25. Ikatotoa watoto 24. Sivyo kaka, unakumbuka hiyo kuku? Ikawa ni kitu cha ajabu, kila mtu alishangaa. Na watoto wote wakakua, wanazo kuku zao pale.
Mashaallah.
Sasa nashukuru sana kaka Rama, ongezea, Allah atakulipa. Najua uko na hela.
Naam, inshallah naona tuna muda na magari yantu tukosti kule watu wa essence, naona shehe labda nimalize tukaenda tu tuka.
Kwa kweli tumeona hali jinsi ilivyo, wanastahili kusaidiwa kwa kweli, wallahi.
Alhamdulillah. Shukran.
Wanastahili kusaidiwa kabisa.
Allah kuwezeshe.
Hata kama watu wengi wakaga kitega uchumi fulani wakakuwekea kikawa kinaingiza sababu ya hapa, inakuwa ni vizuri sana. Watu wanaanza kutafuta kitega uchumi kuliko wenyewe kuwa na wapa kila siku, wanakuwa na kitega uchumi, panakuwa watu wanakifuatilia kile kitega uchumi. Zile pesa ambazo zikipatikana pale katika kile kitega uchumi wanakuwa na nani, wanachukua moja kwa moja. Inakuwa ni pesa ambazo zipo tayari kuliko zile pesa ambazo ni za kuchukua kila siku. Na
Naam, inshallah khair.
Allah warahisishie.
Allahumma amin.